Yes, mara baada ya mechi ya siku ya jana ya vijana wa Yanga na Simba chini ya miaka 20 kuweza kumalizika pale Chamazi Azam Complex, huku Simba ikichezea kichapo cha mabao 4-0 kutoka kwa vijana wa Yanga. Hii ilikuwa ni habari pia kwa sababu unafahamu timu hizi zimekuwa zikishindana kwenye kila sehemu, timu ya wanawake, timu za vijana na vitu kama hivyo. Hawa vijana wa under 20 wa Simba Sport Clubs wameweza kukutana na kichapo kutoka kwa vijana wa Yanga wa under 20, kichapo ambacho ni cha 4G, kichapo ambacho kinakaribiana kidogo na kile walichopata kaka zao cha 5G. Au sio bana? Ni hatari sana. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake ameweza kujibu zile tuma na maneno kutoka kwa wapinzani na akaandika akasema, tunajua tunachokifanya kwenye program za watoto, ndio maana tunatumia watoto kweli kwenye mechi zetu. Hatuangalii matokeo ya leo, tunaangalia faida kubwa ya baadaye kupitia watoto hawa. Hatutaki kujidanganya kwa mafanikio ya muda mfupi, bali tunawekeza katika maendeleo. Ongeleni vijana wetu kwa mchezo mzuri na wala msivunjike moyo. Malengo yetu ni zaidi ya kuwa mabingwa wa under 20 kwenye ligi ya NBC. Comment ni nyingi sana kwenda kwa Simba na kwa Ahmed Ally pia. Huyu anasema hakuna timu humu pumbavu, hawajawahi fanya vizuri hawa, wanafungwa hata na Simba Queens. Anasema semaji la goli 9. Anasema Yanga baada ya kuwafunga 5 mkabezi hujuma kwa wachezaji. Mara Yanga wachawi leo watoto wamepigwa 4, mnajificha wao, mmechezesha vijeba. Tukienda kwenye msimamo mnaburuza mkia ese, angalieni wapi mnateleza, msimame sio kujificha ficha. Anasema vikolo vidogo vimepigika. Anasema huna jipya, Simba imeoza kuanzia chini. Anasema huu utajieleza sana hadi makolo wenzako watakuchoka. Anasema bado hamjalalamika, yani hapo bado vikolo last born, vikolo junior, vikolo toleo la mwisho kabisa. Anasema sisi tunachojua mnara unasoma 4G, hayo mengine unajua wewe. Simba ni wazuri wakiwa wakubwa. Anasema sasa Simba mbona haitoi madogo wanaosumbua, si bora hata Yanga itasema Mzize kafunga goli 2 kafa hatua za awali. Yani makolo hawana uwezo wa kuwapata vijana na kuwapa nafasi vijana. Kwanza ndio timu inaongoza kuua vipaji vya wabongo. So sad. Nasema na tuliwapa zile 5 kina Pacome walikuwa wakubwa kuliko wenzao. Eti magazeti kesho itaandika vikolo vidogo vya pakatwa 4G. Anasema toka nizaliwe sijawahi kuona viongozi waongo kama wa Simba. Hii Kajula tuagie na kadhalika, eti tunatengeneza Simba ya vijana wetu. Ukiona unajua wapo serious, kumbe wapi. Anasema kwa sauti ya kuomba dua sana, anasema hivi mwaka huu Yanga hatupigi 9-1. Anasema yani ndo umebana pua mpaka mwisho. Anasema chuma 4 vipi zile 5 nazo ulitumia vitoto. Anasema tabu ile ile laha bado hujasema. Huyu anasema Matola mlimpeleka Ghana kwa ajili ya hawa watoto waliokandwa 4. Anasema kwa kuwa Chama hayuko huku mnasingizia ni watoto. Yanga brother iliacha mpira wa mdomoni, tumewekeza kuanzia watoto hadi wakubwa. Nyie endeleeni kupiga ngenga, sisi tunatusua tu, na mechi ijayo msipofanya usajili wa maana tunawaweka 10. Anasema chuma 4 takatifu tumekandwa. Anasema mnawaponza watoto wa watu, mnawakusanya sehemu moja kuwapotezea muda tu. Hapo hapo hakuna project wala kitu. Gani Makolo ndo wa kutoa mchezaji timu ya vijana bana. Vikolo vidogo vimebondeka navyo. Anasema vikolo vidogo vimebondwa navyo. Anasema kwa hiyo hilo namba 54 nalo toto kweli ama inakuwaje? Anasema bado hujasema, yani mpaka useme. Anasema leo kwenye mahojiano yako na Wasafi kwenye kipindi cha jana na leo, nilisikia Edo anasema kitu kingine ulichoongeza ni uongo, akakusihi upunguze uongo, punguza kidogo uongo Ahmed Ally. Anasema bado Makolo aka Mwakarobo hamjasema. Anasema da, hadi vikolo vidogo vimekandwa, aibu naona mimi. Anasema makolo watoto wamepewa kichapo kama cha kaka zao, inauma sana, ndio maana tunasema ipo siku utapigwa mawe, mdomo uponza kichwa. Anasema haha, Ahmed bado hujasema na umetupa hii 4G ko tunajumulisha na zile 5 tunakuwa na 9, basi mimba hiyo tusubiri mtoto hapo. Anasema baada ya vikolo kupigwa kama ngoma. Anasema tatizo sio matokeo, tatizo ni vipaji. Tunaunda nyie, chezesheni wazee.
Under 20. Anasema ila wale wasichana unavyowasifia sifa inaanzia huku huku utotoni. Acha kudanganya watu. Ahmed Ally Jemedari Saidi mwaka huu wenu. Ally Kamwe Privadinho Haji Manara maneno ya mkosaji, mngefungwa nyinyi kama nakuona. Anasema Ahmed Ally mjinga, hujui kitu. Do noma sana jamaa, povu linamtoka sana huyu. Anasema hamna under 20 hapo, uto umeleta vijeba. Anasema mmekandwa na huko tena, ila Yanga bana ni hatari sana. Anasema exactly microwave success hazifai, keep it up. Anasema kaka usipepese macho, hawa watoto hawana vipaji kabisa. Sijui mliwaokota wapi. Anasema kolo ni kolo tu. Anasema huna maneno umeloa. Anasema da, hawa Yanga wamekuja kuwa wauaji sana wa makolo. Yes, hizo ni comment. We pia unaweza ukashusha comment yako hapa. Anasema sasa mbona Novemba 5 mlipanga wazee wacheze na vitoto vya 2000 na bado mkapigwa bana. Anasema kuna faza nimemuona ana umri sawa na Saido, eti naye yupo under 20. Anasema wenzenu wanachezesha watu wenye miaka 24, nyie mnaleta wa miaka 19, hivi ni vioja. Anasema Ahmed Ally, je, kuhusu timu ya wakubwa mnatumia watoto kwa ajili ya mafanikio ya baadaye? Kubali tu kipigo hakina siri. Kipigo hakina siri. Anasema utatia huruma mpaka lini? Hiyo timu itakutoa kibiongo. Huyu anasema bro, Ahmed Ally kwa umri wao hauwezi kuwazuia kufanya vizuri, na mchezaji akishafikisha miaka 18 na kuendelea ana uwezo wa kukabana na kucheza na mchezaji mwenye miaka 25 30. Kwa umri sio sababu. Sababu ni timu yenu na vijana inafeli kwa sababu ya kujuana kwingi. Wachezaji wenye vipaji wanaachwa mitaani na wanachukuliwa sio kuwa na vipaji kisa mtoto fulani. Alafu sasa hao watoto wanashinda wanazurura tu mitaani huku huku Bunju, utafikiri mazoezi watafanya saa ngapi? Simba tukiacha kuangalia yule ni mtoto fulani na tukasaka vipaji, time yetu itakuja kuwa tishio sana. Aminini maneno yangu, siku mkifaulu hilo mtakuja kusema yule dogo kasema ukweli. Huyu anasema inaonyesha jinsi gani una maumivu makali, eti timu ya watoto kwa macho yako hao ni watoto, sema vijana. Huyu anasema endeleeni kuchukua watoto wa dada zenu. Anasema hii under 20 huu ni mwaka wa tatu, timu mbovu mno. Sasa mnataka mpaka wafike miaka 30 ndo wawe wazuri. Shame shame on you. Bwana, comment ni nyingi sana. Wewe pia unao nafasi ya kushusha comment hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashwishi TV as the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa. Waambie ndugu jamaa na marafiki. Yes, hivi sasa tuko hapa kwa ajili ya kuwapasha habari mbalimbali, hivyo unaweza ukasogea ili kusudi kuweza kuyasikia mengi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunaandaa kutokea hapa Mashwishi TV.